Simama kwa wakati wake kujitambulisha. Asanteni, tunaanza kikao.
Kwashemshi, kwa majina naitwa Jafari Kiza, ni katibu msaidizi wa Umoja wa Wanakwashemshi, pia ni kiongozi wa kanda ya Kongowe kwenda Mkuranga. Mimi naanza na muhtasari wa kikao kilichopita kilichokifanya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Katika kikao kilichopita tulianza na dua kama ilivyo kawaida tulivyofanya leo. Baada ya dua kilichofuata ni maelezo ya sababu ya kuanzisha umoja wa Wanakwashemshi. Nafikiri kwa kifupi ni lengo ni kushirikiana hasa linapotokea jambo la dharura kama misiba na mengineyo ambayo tutaendelea kuyajadili. Baada ya hapo tuliendelea na agenda zilizofuata nyinginezo ambazo kuna za misiba, na hiyo ya misiba kidogo kuna makubaliano ambayo tulishakubaliana ambayo yatatolewa maelezo na kiongozi mwingine. Lakini pia tuna huyu bwana Ramadhani Mkweatai amejitambulisha kama jinsi ilivyo kwamba ni mwenyekiti, na wiki iliyopita hatukuwa naye, lakini ndio kiongozi wetu kwa maana ni mwenyekiti wa umoja wana Kwashemshi, lakini pia ni kiongozi wa kanda husika aliyopo huko ya Manzese. Manzese. Wakishirikiana na bwana Magogo Mtungakoa na wengineo. Sasa kufikia hapo nafikiri muhtasari wa kikao ndio huo, ila kwa leo tutaendelea na agenda nyingine ambapo ataendelea na mjumbe mwingine kutoa agenda iliyokuwepo mezani. Asanteni.
Kwashemshi, nguvu moja, imekaa vizuri. Jina langu naitwa Magogo, almaarufu Magogo, mtoto wa Malawia. Ni mjumbe wa kanda kuanzia Kariakoo, Kimanzese, Ubungo, Mbezi, Kimara mpaka pembeni pembeni mwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kipindi cha nyuma nilikuwa nimebeba mpaka mkoa wa Pwani, lakini mkoa wa Pwani namaanisha kuanzia Kibaha kuendelea huko. Nimeteua baadhi ya wajumbe waweze kunisaidia kutokana na mimi mwenyewe si mtu wa kukaa sana. Mimi ni ende na hii namba 3, hoja namba 3 hii ya kuhusu msiba. Kikao kilichopita tulijadili sana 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 na hadi tukapoteza muda kwa ajili ya msiba. Kwa hiyo leo tumeamua tuanze nayo hii kwa mapema ili tuangalie itakuwa imekaaje. Makubaliano ya kikao kilichopita ilikuwa utakapotokea msiba, kwa kila mwanachama ambaye yumo ndani ya katiba hii, yani jina lako limo ndani ya daftari hili au daftari kubwa, utatakiwa utoe kiwango kisichopungua shilingi 10,000. Tulikubaliana wakiwa wanachama 76, wakiwa wanachama 76 na viongozi waliokuwepo tulikuwa karibuni 80, ikawa imepita. Lakini ikaja tena hoja kwamba atakayetoa chini ya shilingi 10,000, yani shilingi 5,000, huyu atakuwa ametoa lambi lambi. Huyu atakuwa ametoa lambi lambi. Ikajiendeleza tena na maswali yalikuwa ni mengi kwamba atakapotoa 5,000 si atakuwa na deni? Jibu ni ndio, atakuwa na deni. Je, atampa nani? Na tumesema hatuwekezi hela, hii hela itakuwa inaenda kwa nani? Sijui tunaelewana? Yaani kuizungumzia mada hii nina lengo kwamba ya kutengeneza hoja au maswali au tuliweke sawa hili. Lakini pili vile vile Mwanachama ambaye yumo kwenye daftari hili akifiwa na mzazi wake kijijini, simaanishi kwa Shemshi tu, kwa maana kwa Shemshi watu wameoleana pale. Kuna watu wanaishi huko Vingo, kuna watu wanaishi huko Mgila, kuna watu wanaishi, lakini asili yao kwa Shemshi. Basi mzazi yule itabidi kila mwanachama atoe shilingi 5,000, ndio makubaliano. Lakini ikaja hoja tena kwamba 5,000 hii tuko wanachama tunakaribia 300, huyu mtu atakuwa anabeba karibuni shilingi milioni 1.5. Ikabiganywa biganywa. Lakini pili vile vile mwanachama huyu anaishi hapa mjini, maisha yake yako hapa mjini, akaamua sasa, bwana, mimi mwanangu namzikia hapa mjini, tumchangie kiasi gani? Makubaliano yakaja shilingi 5,000. Tutengeneze masikio au tutege masikio ili unapotengeneza swali, narudia, tutege masikio kwa umakini ili unapouliza swali au unapolitengeneza swali liwe lina hoja, lisiwe swali la kujirudia rudia kama kikao kilichopita. Hatimaye tulipoteza muda mwingi mpaka leo tunaileta tena agenda hii mezani. Kwa hiyo unapotega sikio ili ulitengeneze hili swali, basi litengeneze vizuri. Basi mwanachama huyu kaamua makazi yake ni hapa mjini, na kila kitu anafanyia hapa mjini, na tatizo hilo limemkuta, basi anaamua liishie hapa hapa mjini. Tukakubaliana achangiwe shilingi 5,000. Sasa basi nisiendelee sana kwa sababu ni mengi, ni mengi, ni mengi ambayo tuliyajadili. Sasa basi, lengo la kuirudisha hii mezani, tunahitaji maswali yaliyokuwa kwenu yaliyonyooka, lakini swali hilo moja unaweza ukajibiwa na mtu huko huko ndani ya swali. Yaani akauliza swali, kumbe anamjibu mwenzake bila yeye kujijua. Tulipoteza muda kwa sababu maswali yalikuwa yanajirudia rudia. Swali hilo hilo mtu analitengeneza kivyake, anachukua kidogo analitengenezea kitu, linakuwa ni swali hilo hilo. Kwa hiyo tutaomba tuende na muda kwa sababu kuna maswali yasiyopungua mawili matatu. Huyu anayechangiwa shilingi 5,000 hapa mjini na ameamua kufanya shughuli zake zote hapa mjini, anachangiwa shilingi 5,000. Na yule yule ambaye anaamua bwana, mimi ngoja niende nyumbani, anachangiwa shilingi ngapi? 10,000. Anachangiwa shilingi ngapi? Nataka mnijenge swali vizuri. Lakini pili vile vile nisiende sana sababu bado nafasi ipo. Asante, narudisha kwa mwenyekiti.